Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji sana wa kazi za ALIKIBA, najua unafahamu miondoko yote ambayo ALIKIBA amekuwa akiondoka nayo, na miongoni mwa miondoko mikubwa ambayo ALIKIBA amekuja nayo leo, cha kwanza kabisa ni kuonesha mahaba yake, upendo wake.
Upendo wake.
Hivi mahaba na upendo tofauti eh? Na hizi mahaba ni upendo uliopitiliza kwa STEVE NYERERE.
Wow.
ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao mara nyingi hatuoni akiwa anaposti wasanii wengine sana,
Ni mara chache chache sana.
ni mara chache, yani sio mtu kama wasanii wengine ambavyo wanafanya kwa washikaji zao.
Mara chache. Hapana. Yule tuseme yuko busy sana.
Yuko bize, alafu najitahidi kutafuta ubize ambao unamfanya awe bize.
Yuko busy sana ALIKIBA.
Sometimes inakuwaga da noma sana.
Kajitoa sana mpaka kumposti ambassador wa Asas.
Bwana, sio jambo la kawaida.
Kajitoa sana.
Bwana Mwanahasbio, ni kwamba ALIKIBA tunafahamu ya kwamba ni moja kati ya watu ambao mara nyingi huwa hawa interact sana na baadhi ya vitu vingi vya watu wengine, lakini ALIKIBA ameonyesha upendo wa hali ya juu leo kwa mara ya kwanza kwa STEVE NYERERE, kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anamjali mpaka anajali baadhi ya matukio yake ya muhimu.
Anajali Bongo Movie.
Anaijali pia mpaka Bongo Movie, sio tu STEVE NYERERE, kwa sababu STEVE NYERERE ni, by the way, ni kiongozi fulani hivi wa Bongo Movie amekuwa akisimamia, ni mwenyekiti, ana cheo kikubwa pia.
Sio STEVE NYERERE. Yeah. Ni mwenyekiti. Ni mwenyekiti. Ni kikubwa hicho mwenyekiti.
Kwa hiyo anapotajwa STEVE NYERERE popote alipo yeye, bendera ya Bongo Movie ipo pia pale.
Inapepea nyuma yake kila akitembeapo.
Kwa hiyo ALIKIBA amemsalimia Tatu Mtingita, ALIKIBA amemsalimia Dude, ALIKIBA amewasalimia wasanii wote ambao wanafanya Bongo Movie.
Yeah.
Yeah, so ni moja kati ya vitu ambavyo of course kwanza ni nadra sana kwa ALIKIBA akuweza kuviweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na ukitaka kuamini hivyo, ALIKIBA kwenye akaunti yake ya Instagram hajamfollow hata mtu mmoja,
Wa Bongo Movie.
not wa Bongo Movie, hata mke wake. Na sasa hivi akiwa na followers zaidi ya milioni 6, yani watu zaidi ya milioni 6 na lakini wanamfuatilia, lakini hafuatilii mtu hata huyu. Unaweza kuona ni kwa namna gani yuko busy.
Yuko busy. Ndio maana nikakwambia yuko busy. Kuna vitu vinamfanya anakuwa busy.
Yuko Bwana Mwanazibia, hebu niambieni, naona mrembo wangu ananiambia yuko busy ALIKIBA, yuko busy.
Yuko busy ALIKIBA.
Yuko busy na kuandaa album ama yuko busy na nini? Tuambiane kidogo hapo, maana ALIKIBA bwana naye sometimes kuna baadhi ya wale mashabiki wa upande wa pili wanasema ALIKIBA bwana yupo yupo tu, haujui mji.
Sasa mimi na yeye hatujui. Hayo mambo ni ya kumfuata mwenyewe na kumuuliza.
Eti
Anaweza akatupatia jibu sahihi ambalo hatujalitegemea.
ALIKIBA. Ile swali ukimuuliza kikujibu juu na bahati kama STEVE NYERERE aliyepostiwa leo. STEVE NYERERE amepata nafasi ya kuweza kupostiwa kwenye akaunti ya ALIKIBA, na ukiangalia kabisa leo ni siku ya muhimu sana kwa upande wa STEVE NYERERE. Kuongeza miaka sio jambo dogo Ni jambo kubwa sana.
Ndio, sio jambo dogo.
Hebu tusomee ameandikaje by the way ili kila mwana Hasbina aipate.
Official ALIKIBA kaandika heri ya siku ya kuzaliwa, akamhashtag Steve Nyerere.
Ndio. Akamhashtag STEVE NYERERE. Moja kati ya jumbe ambazo ameweza kuziweka hapo, nadhani pia mwana Hasbina atakuwa amepata nafasi ya kuweza kusoma. Nimeona huku chini comment za watu wengi sana wameweza pia kujitokeza.
Lakini mpaka Nyerere mwenyewe kaamua kumshukuru Nyerere, Steve Nyerere.
STEVE NYERERE, so Nyerere, we cheo kizito hicho. STEVE NYERERE.
Steve Nyerere.
Nakubali STEVE NYERERE mwenyewe.
Au tukamwita Steve Mengere.
By the way, hiyo comment mimi nimeitafuta sijaipata.
Steve Mengere.
Mwengere, Mengere ndio jina lake.
Mengere. Mengere.
So STEVE NYERERE.
Anaitwa Steve Mengere Nyerere.
Bwana, sisi basi tumezoea sana STEVE NYERERE. Nadhani pia hata wanazubiri wengi wamekuwa wakitumia hilo jina la STEVE NYERERE.
Ukoo.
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 Ndiye bwana. Amesemaje yuko upande wake?
Haya bana, Steve kam hashtag official Kiba akaandika King, asante sana sana. Wewe ni ndugu, urafiki wetu udumu.
Bwana, nimeona watu wengi pia wamejitokeza. Nina mrembo anaitwa Queen Louis 2017. Happy birthday to yeye. Umesikia hiyo?
Sana.
To yeye.
Yeah.
Nema sana ya. Nimepata pia comment kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Prince Ambiboy, anasema happy birthday to this man.
To this man.
Ameandika kwa lugha ya Kiingereza Lakini nimemwona mtu anasema Steve kama Steve. Nyerere kama Nyerere.
Ni moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuiona hapa, na najaribu kutazama pia baadhi ya watu ambao wana ukaribu na Steve Nyerere na ALIKIBA, nione je, ni watu wangapi ambao wameweza kuja kwenye akaunti yake hii na kuongea mambo yake mengi. Lakini kuna comment ya mrembo anaitwa Sheikh amesema happy birthday Steve, Biko rafiki yake Bill Nas, mabasi ya Mtwara. More life Steve Nyerere, we love you bro. Ameandika hivyo, lakini nilikuwa najaribu kuiangalia vizuri comment niweze kuipata, lakini nikasema du, ni noma sana. Kuna watu wanauliza Steve Nyerere yupo? Hivi Steve Nyerere ana ukimya sana?
Yupo, katulia.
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 Kwenye Bongo Movie ama kwenye kuachia movie? Maana nahisi Steve Nyerere nimemwona juzi alienda mkoani kugombea kidogo kwenye kuitafuta nafasi kubwa kubwa ya nchi, akilichompata ilikuwa ni noma sana, kwa sababu pia watu wamejitokeza na kuweza kumtania tania sana.
Kwenye Bongo Movie bana yupo.
Moja kati ya vita ambavyo tumevipata. So mwana HAS_BILLION bwana, hiyo ni moja kati ya update ambayo tumeweza kuipata, lakini natamani kujua Steve Nyerere yeye binafsi anasemaje kuhusiana na birthday yake. Amejiwishi kutimiza miaka mingi ama yeye amesema kitu gani? Moja kati ya vitu ambavyo ningetamani kufahamu kutoka kwake. Lakini nikwambie kitu kimoja tu, anajiita rais wa mabalozi wote wa kampuni ambayo anaifanyia kazi bila hata kuitaja kampuni. Anajiita rais wa hiyo kampuni. Ni noma. Napenda sana Steve Nyerere amekuwa ni mtu wa kujipa ujiko. Lakini kwenye issue ya happy birthday wamemtakia watu wengi. Ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram nimeona walioweza kumwish hawahesabiki nadhani. Yaani wamekuwa ni wengi, mpaka redio ambayo anafanyia kazi pia wameweza kumwish happy birthday. Labda tu nisome chache ambazo nimepata nafasi ya kuweza kuziona. Nitaanza na ile ambayo Steve Nyerere mwenyewe aliweza kuiandika ili nawe pia uweze kuiona, na ni moja kati ya post ya media ambao wao waliweza kupost kwa ajili ya Steve Nyerere. Wao waliandika hivi: asante, walimwambia happy birthday Steve Nyerere tarehe 3 March. Happy birthday Steve Nyerere tarehe 3 March. Unaweza kuona hiki ambacho ameweza kukiandika. So ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kumwish. Ni picha nyekundu, then ina picha Steve Nyerere, ndio wakawa wameandika hivyo. Wakawa wamesponsor picha, ni noma hiyo. And then wakawa wamemtumia. Na Steve Nyerere aliiona akasema asanteni sana, na akawa amewatagi wahusika ambao wanahusika na hili jambo. Nami nikasema sina budi kulisogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION ili naye pia apate nafasi ya kuweza akufahamu. Lakini pia sio kwamba aliishia hapo, kuna zingine pia ambazo zilikuwa zinaendelea pia kuweza kumiminika kama sehemu ya kumwish pia happy birthday. Kwa haraka haraka kuna ile ambayo alisema ni rais wa mabalozi wote, lakini pia kuna nyingine ambayo iliweza kuja hapa ikamwambia happy birthday Nyerere, much love from, wakajitagi wenyewe ambao walikuwa wameiandika, lakini yeye akasema asanteni du hivyo.
Wa mabalozi wote.
Na kuna hii kubwa amesema uhai ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya leo, ndio njia pekee binadamu inayoweza kukufanya ujue, utambue unaishi vipi na jamii hiyo inayokuzunguka kwa leo hii. Nadhani ni kweli kabisa, uhai kwa leo na kesho.
Kwa leo na kesho.
Uhai ndio kitu pekee ambacho inabidi mtu ajivunie. Bwana, noma sana. Bwana, happy birthday my brother Steve Nyerere.
Happy birthday mtu mfupi Steve Nyerere.
Bwana, na nalipendaga hilo jina. Lakini pia kuna mmoja kati ya watu nishakufanya nayo interview akaniambia yeye ndo rais wa wafupi. Sasa kama Steve Nyerere ni mfupi, yupo rais wao anayewaongoza na kuwawakilisha, na he is proud on that, ni mwanaume.
Anaye nani?
Noma sana. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Tuendelea kusogezea pia update ambazo tutakuwa tumezipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, we out. Una kichote?
Hapana.
Usisahau kusubscribe, kulike na